Watela baba na mamayo Mwa Samia Mlemola Chamawe Waguma Hamangana Mbuya CCM oye! Mwanza oye! Mheshimiwa mwenyekiti wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na mgombea wa nafasi ya urais katika tiketi ya chama chetu cha Mapinduzi, waheshimiwa wote viongozi wa meza kuu, awali ya yote nianze kwa kukaribisha Mwanza. Karibu sana katika mkoa uliozaa mikoa mingi ikiwepo mkoa wa Geita, mkoa wa Shinyanga na hatimaye kupata mkoa wa Simiyu. Leo kwa sababu wewe ndio mkutano wako na sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tungetamani tukupe nafasi useme yaliyo mengi ili Watanzania waone uwezo wako na ndoto yako katika miaka mitano ijayo kwa taifa letu la Tanzania. Lakini naomba niruhusu niseme mambo mawili tu, mgombea wetu. La kwanza, naomba nitumie fursa hii kuwakumbusha Watanzania ya kwamba moja ya mambo yanayoumiza uchumi wa nchi yetu na kufanya watu wapate adha na shida ya maisha ni pale ambapo umeme unapokuwa tatizo. Biashara zote duniani zinapanda gharama kutokana na swala la umeme, lakini pia kutokana na swala la mafuta. Ulipoingia madarakani ulikuta changamoto ya umeme ni kubwa, na changamoto hii iliwaumiza watu wa saluni, iliwaumiza watu wenye hoteli, lakini ilienda kuwaumiza zaidi ya watu wenye viwanda, ambao ilifika hatua kwa umeme wa mgao walishindwa kuzalisha na vijana wengi wakapoteza ajira kwa sababu ya kutokuwa na umeme wa uhakika. Daktari Samia, umekuta mradi wa Bora Mwalimu Nyerere uko chini ya 30%, ukafunga mkanda, zaidi ya trilioni 6.5 zimetoka na mitambo yote 9 inafua umeme na Watanzania wamesahau kabisa mgao wa umeme. Lakini sio hivyo tu, umeliwezesha taifa ukiwa mwanamke wa kwanza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa na umeme wa uhakika na kufika hatua tumeingia kwenye mpango wa kuuza umeme nje ya Tanzania ikiwepo na nchi ya Zambia. Kazi yako iliyotukuka haiwezi kwenda bure. Lazima tarehe 29 Oktoba tukakupe kura za kishindo kwa wema wako na uaminifu wako kwa taifa letu. Leo hii tunao mradi wa Malagarasi, tunao mradi wa umeme wa jua Shinyanga, tunao mradi katika kila kona, iko miradi inaendelea mingine kuhakikisha kwamba Tanzania inauza umeme badala ya kuwa Tanzania yenye ugao wa umeme chini ya uongozi wako Daktari Samia. Nimekuja kuwauliza wananchi wa mkoa wa Mwanza, ndugu zangu na wasukuma wenzangu, Wahaya, Wajita, Wakurya, makabila yote tuliyoko hapa, nimekuja kuwauliza kosa la Daktari Samia ni lipi mpaka usinyanyuke kwenda kupiga kura siku ya tarehe 29? Amekosea kuwalipa fidia bilioni 104 wananchi wa jiji la Mwanza katika mradi wa SGR, ndio kosa lake. Kosa lake ni kuhakikisha kwamba Tanzania haiko kwenye ugao wa umeme, kwamba umeme tunao wa kutosha. Leo hii ukienda saluni kila mtu ananyoa, hana pressure tena, wala msusi hangaiki, ndio kosa lake. Kosa lake ni kutujengea meli ya kisasa na imeshaanza majaribio kwenda Kemondo, ndio kosa lake. Kosa lake ni kuhakikisha kwamba daraja la JPM Magufuli linakamilika, hilo ndio kosa la kuacha kumnyima kula. Nimekuja kuwauliza ndugu zangu, kwa nini tunamhukumu mtu mwema, mtu mwadilifu, mtu mwenye mapenzi ya dhati na mtu mwenye utu kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Nimalizie kwa kusema, niache niendelee.
Niendelee? Wangapi wananiombea dakika moja niendelee? Wangapi wanamwombea Makonda dakika moja endelee? Ninaomba niwaulize swali ndugu zangu. Wakati kaka yangu hayati Magufuli akiwa rais, alifanya kazi ya heshima sana. Ibuka kikundi kilimtukana asubuhi mpaka usiku, na wakati yuko kitandani anapigania uhai wake, kikundi hiki kilimtukana na kumdhalilisha kwa kila aina ya matusi. Leo hii ametangulia mbele haki. Mungu atupa Daktari Samia. Kikundi kile kile kimeungana kumtukana Daktari Samia usiku na mchana. Watanzania mko wapi kumlinda rais wetu? Vijana mko wapi wa hamasa kumlinda Daktari Samia? Mwanza mko wapi kumlinda dada yetu Daktari Samia? Naomba nione mikono ambayo iko tayari kumlinda Daktari Samia na kuhakikisha kwamba tunamlinda, tunampigia kura na tutamtetea bila kukata tamaa. Daktari Samia, umeona wananchi hao wanakifahamu hicho kikundi na wengi hawakai hapa nchini, na nimeona jana wameanza kwenye mitandao kuniandika, mimi ni saizi yenu, mwacheni Daktari Samia aongoze nchi, njooni tuhangaike na Makonda. Nami niko tayari kupambana na nyinyi kwa kila hoja na kila viroja kuhakikisha CCM inashinda. Asante sana, naomba tuendelee kumwombea, tumtunze, tuhakikisha kwamba chama hiki cha Mapinduzi kinaendelea kushika hatamu. Mungu awabariki sana.
CCM oye!